Kumekuwepo na sintofahamu ya kutokuwepo na maelewano kati ya mama wa star wa muziki wa Bongo Flava Bi Sandra au Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. And by the way, hii imeenda mpaka kwenda kwa mtoto wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Dylan maarufu kama Abdul. Kumekuwepo na short clip mbalimbali ambazo zimeonekana kuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. At the same time pia tumeona machapisho mbalimbali kwenye Instagram yakidhihirisha utofauti uliopo kati ya Mama Dangote na familia ya kina Hamisa Mobetto, kwa ambao unaendelea kutizama. Ambao tunafahamu pia Diamond Platnumz alikuwa amepata safari ya kwenda pale nchini Kenya kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zake za muziki na mambo mengine kadhaa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo alivifanya ni pamoja na kukutana na mtoto wake Naseeb Junior, kwa maana ya Nasib ambaye amezaa na Tanasha Donna Oketch. Akiwa pale nchini Kenya tuliona short videos, short pics ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionesha Diamond Platnumz akiendelea kufurahia akiwa na mwanae kwa maana ya Prince Naseeb Junior. Kwenye Instagram kumekuwepo na comment nyingi sana, unaona, miongoni mwa watu ambao walionekana kufurahishwa na kila ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekifanya ni pamoja na Bi Sandra, mama yake mzazi, ambaye alichukua short videos ambazo alikuwa amezipost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram Diamond Platnumz, na moja kwa moja akaenda kuzipost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na akaambatanisha na maneno yafuatayo ambayo ni kama imeibua headlines nyingine kabisa kwenye hili sakata. Tom kaka sijui anajikuta nani yani, lakini ukifanana na mwanao raha sana ukiwa kama baba wallahi, ameandika Mama Dangote kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Komenti hii inakuja siku moja baada ya Diamond Platnumz kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuonekana kuwa ni mwenye furaha, yule mtoto akiwa kwenye kabati la tuzo za baba yake pale State House jijini Dar es Salaam, na watu imekuwa ni kawaida wakasubiri kuona kwamba labda pengine Mama Dangote angeweza kwenda kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram kama ambavyo amekuwa anafanya mara kadhaa kwa watoto wa star muziki wa Bongo Flava. Walikuja Nillan pamoja na Tiffah, akapost kwenye Instagram na akawa show love kwa kiwango kikubwa sana, licha kuwa alianza kwanza kushow love kwa Tiffah, then kama amekaushia hivi kwa Nillan ambaye kumekuwepo na sintofahamu za kwamba kwa sababu afanani na babake ni kama baadhi ya watu walikuwa wanaidhinisha kwamba huenda akawa sio mtoto wake halali kwenye mazingira yale, licha ya kuwa hizo ni stories za mtaani, lakini at the fine akaja akaposti pia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Ilikuja hiyo kwa Naseeb Junior. By the way, Mama Dangote alionekana kuwa ni mwenye furaha sana. Inataja kwamba pengine labda kwa sababu ya ile similarity au sio kati ya Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior wamefanana kweli kweli, na kitendo ambacho kinamfanya Mama Dangote kuwa ni miongoni mwa watu ambao wana furaha kubwa sana when it comes katika eneo la kumposti Naseeb Junior. Sasa baada ya Diamond kufanya hivyo akapost kwenye Instagram, lakini Diamond amemposti Dylan kwa maana ya Abdul, lakini Mama Dangote hakumposti. Esma Khan alimpost kwenye Instagram account yake, ilikuwa ni kati ya majira ya saa 6 kasoro za usiku. Can you imagine? Wakati ilikuwa tofauti sana. Sasa kumekuwepo na story mbalimbali ambazo zimekuwa zinazungumzwa. Uhasama au tofauti hii ambayo iliyopo inachagizwa na nini hasa? Sasa kabla sijakwambia, nikwambie tu comment ya mume wa Mama Dangote kwa maana ya Uncle_Shamte. Alikuja kwenye comment section kwenye Instagram account ya Mama Dangote na akacomment kwa kusema kwamba yaani hata mimi nawaza hivyo hivyo mke wangu. Then Mama Dangote akaja akareply kwa maana ya kujibu akiwa ni kama anakubaliana pia na sehemu ya kile ambacho amekifanya Uncle Shamte kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Umeona? So hizo ni moja kati ya headlines ambazo zinaonekana kuchukua sura yake kubwa sana kwenye uwanja wa habari za burudani za umbea kutoka nyumbani Tanzania, kwa ambaye unaendelea kutizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Do you know man? Sasa kwa sababu hizi headlines zimechukua hivyo, Uncle Shamte amehusishwa hapo na Uncle Shamte mwenyewe akaonekana kuwa na furaha katika mazingira hayo. By the way, Uncle Shamte anaonekana kufurahi kwamba Diamond mtoto wake Nasib amefanana na baba yake Diamond katika mazingira ambayo yanaonekana hapa kuweza kupigia mstari kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube.
Sasa kama haitoshi bwana, Uncle Shamte ameenda mbali sana hadi kufikia hatua za kujibizana na baadhi ya watu wakimtaja kwamba mbona kama it is like alikosea sana kuweza kuweka hiyo post kwenye Instagram account yake akionyesha yule mtoto kwa maana Nasibu akionekana kuwa na furaha sana na babake na kwa sababu amefanana sana. Sasa watu wengine wakasema ni kama amedhamiria kuwakera watu wengine, yani kwa mazingira ambayo yeye mwenyewe ameyafanya katika kile ambacho amekipost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, lakini anasema yeye mwenyewe anapenda kukera watu, that's how anaiona hiyo kwake kama ni jambo ambalo limekaa fresh kabisa katika mazingira ambayo anaonekana kuweza kuzungumza kwamba anaendelea kutizama. Original Easter amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta mkanganyiko na bifu kubwa kati ya Mama Dangote na familia ya Hamisa Mobetto ama Mobetto family ni inatajwa kwamba Uncle Shamte aliwahi kuwa kwenye dating na mama wa Hamisa Mobetto kwa maana ya Mama MOBETTO, kwa mujibu wa tagi ambayo inazungumzwa, na hii inatajwa kama ni miongoni mwa sababu ambazo zimesababisha kuonekana kuwepo kwa uhasama wa Mama Dangote kutoonekana kumpenda kabisa ni mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa sababu hii inaonekana kwamba aliwahi kuijua na katika kila ambacho alikijua anaona njia pekee ya kuweza kutengeneza mwendelezo wa uhasama kwenye eneo hili ni kuendelea kumchukia mtoto wa Hamisa Mobetto, na ndio maana mostly Mama Dangote ameonekana kutokuwa na furaha sana na Abdul kwa maana Dylan, tofauti na watoto wengine wa Diamond Platnumz. Maana kama kufanana, mbona Nillan hajafanana na Diamond Platnumz, lakini Mama Dangote sometimes anaonekana kuweza kushow love katika mazingira kama hayo. So hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zinaeleza kuwa nyuma ya pazia zaidi, behind the scene, na miongoni mwa vitu ambavyo vinazungumzwa hizi ni kutokea kwa watu wa karibu zaidi wa familia ya Mobetto pamoja na Mama Dangote. Hili wanalijua, wanalifahamu. Na kuna kipindi pia mwandishi wa Millard Ayo, Vido Vidogs aliwahi kuomba interviews na Mama Mobetto kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mambo ambayo yalikuwa yakitengenezwa mazingira ya imagification, yani taswira ona au taswira ambayo inaonekana, lakini taarifa inaeleza kuwa Mama Mobetto mwenyewe alikunja, yani alikataa kuweza kuidhinisha hiyo interview kwa ajili ya kuweza kuzungumza baadhi ya mambo kwenye mazingira fulani. Sasa inatajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambayo imeutengeneza huo uhasama ambao upo sasa hivi kati ya Mama Mobetto pamoja na Mama Dangote. Stories behind ambayo inatajwa ni kwamba Mama Dangote alijua Mama Mobetto alikuwa kwenye dating, kwa maana aliwahi kufanya na kuwa kwenye mahusiano na mumewe kwa maana ya Uncle Shamte, na anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao walimshika tu vizuri, yani Uncle Shamte. That's how njia pekee ambayo Mama Dangote ameifanya mpaka sasa hivi ni kumchukia mtoto wa Hamisa Mobetto kwa maana ya Dylan pamoja na Hamisa Mobetto mwenyewe. Ndio maana mara kadhaa kumekuwa kuna majibu ama madongo ambayo Mama Dangote amekuwa anayatoa kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Kama nakumbuka, dongo la mwisho kabisa ni baada ya video clip kulink kwenye mitandao ya kijamii kimeonyesha Hamisa Mobetto kuwa amefanikiwa kuchapisha videos ambayo inamuonesha kuwa ni kama alikuwa ameshaingia kwenye penzi lake jipya na Fred Vunjabei. Mama Dangote akaja akapiga maneno sana kuhusiana na masuala ya kudanga, sio mambo gani, though unakumbuka hiyo story. Kama hukuwahi kuipata unaweza ukapita pia kwenye all videos ambazo tushawahi kushare hapa kwenye YouTube na ukapata nafasi ya kuweza kuitizama. So Mama Dangote atampendaje Dylan, wanasema kwa staili hapo. Na baadhi ya watu wanajua kabisa the only way ya kuweza kumchukia mtoto ni kupitia kwa mama yake yeye Dangote, kwa maana ni kumchukia mtoto wa Hamisa Mobetto, na hilo amelidhihirisha wazi wazi katika mazingira kama haya, kwa sababu jiulize, iweje leo mtoto anaenda pale pale Madale ama anaenda State House Dar es Salaam, lakini hakuna ile love ambayo angeweza kuipata kama ambavyo ameweza kuitoa Mama Dangote kwa watoto wengine wa stawi hapa wa muziki wa Bongo Flava. So hiyo ni moja kati ya hoja ambazo zinazungumzwa sana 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 kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wengine wanasema kwamba ndio sababu kubwa sana ambayo inamfanya Mama Dangote anashindwa kuweza kutengeneza love ya moja kwa moja kwenda kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, au sio? Sasa hiyo ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinazungumzwa na the stories behind. Hii ni moja kati ya stories ambazo zinatoka kwa watu wa karibu zaidi wa Mama Dangote na Mama Mobetto katika mazingira ambayo yanazungumzwa hivyo, na ndio maana hata Mama Mobetto alipotafutwa na Video Vidox kwa ajili ya kuweza kulizungumzia hilo swala, alikataa katu katu na kuweza kulitolea nje kabisa.
Kwa sababu ambazo yeye mwenyewe anaweza alikuwa anazijua, lakini sisi hatukuweza kuzijua. Though kama kuna harakati nyingine ambayo inafanyika ya kuweza kulifahamu hili jambo, inabidi ulifahamu hilo, na the stories behind ndio iko hivyo. Ni kwamba Mama Dangote atampendaje Dylan kwa staili hiyo, wakati stories zinazungumzwa kwamba Mama MOBETTO aliwahi kuwa kwenye dating pamoja na Uncle Shamte ambaye ndio mume wake sasa hivi Mama Dangote, kwa mujibu wa taarifa ya karibu kabisa kutokea kwa sources za karibu ambazo umeipata. Maona busara pia kushare na wewe kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Drop comment yako hapo, usisahau kusubscribe, comment, kulike pamoja na kushare.